Kwenye vimbweta vya wambea limetufikia povu zito sana kutoka kwenye magrupu na vijiwe na mastudio na mikutano yote ambayo baadhi ya wasanii uwaga wanakuwepo. Inasemekana kwamba kwenye game ya Bongo Flava watu wanapulizana sana. Af, af, af. Kuna kipindi mmoja kati ya managers wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava kutoka WCB, mbunge Hamis Taletale, mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini kule, aliwahi kukiri wazi wazi, Babu Tale huyo, akisema kwamba uchawi kwenye muziki upo, ili mambo yaende, na akakiri kuwa hata yeye anafanya hayo mambo. Af, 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 af. Mambo ya kupuliza puliza hayo. Hiyo aliisema kabla hajawa mbunge, lakini sasa yeye Babu Tale sasa hivi tunamuona yuko bize bungeni, vikao nini, anakuja kweli kwenye mziki sometimes nini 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 nini, atakuwa yuko bize, si ndio? Yuko bize na wananchi wake majimboni huko, lakini bwana huku kwenye Bongo Flava watu wanatupiana misumari balaa, watu wanapulizana balaa, wambea wanasema mno na kupitiliza, kiasi cha kwamba taarifa ambazo sasa hivi tumezipata zinadai kwamba kuna producer hawezi kupiga kinanda, kupiga biti hawezi. Na maanisha kwamba povu ambalo alilitoa producer Yogo, wambea wamelichimba na kuja na tamko lao. Sasa tamko la wambea mnalijua wenyewe, rais wao nawakilisha hapa, nawasilisha, limekuja baada ya kuzama kwa kina, kwa kunyapia nyapia za ndani. Nimezungumza na meneja wa producer Yogo. Wambea wanasema malalamiko yaliyopo chini ya maji kwenye magrupu ya wasanii wa muziki ni kwamba kuna baadhi ya wasanii, baadhi ya watayarishaji wa muziki eti wakiwa na wivu na wenzao wanawafanyia mbaya kwa kutumia uchawi. Yani Yogo eti lile povu lake lile alikuwa anashangaa kwa nini vidole vyake vimegoma kupiga kinanda. Ngoja nisome posti ya Yogo hapa kwa uhakika zaidi, ndugu yangu, sidhani na kurupuka. Aliandika majuzi hapa, I quit the game, ninaacha mziki, sitaki tena mziki. Alafu akaandika maneno ya matusi kwa game, yani kwamba ili game nini, ili game, I like this game. Lakini kwenye caption yake hivi akaandika too much hunting, tunawindana sana. Sasa kuwindana sana ile ndio iliyotufanya sisi wa Mbeya twende deep. Kuwindana windana vipi? Wengine walikuwa wanasema labda hajalipwa vizuri, sijui na wasanii nini, studio time nini nini. Lakini ndo too much hunting. Baghdad, meneja wa Yogo, unasemaje kuhusiana na imani za kishirikina kutajwa ama kuhusishwa na katika kumvuta shati producer Yogo, yani asiweze kupiga kinanda? Baghdad.
Niambie bro.
Niambie katibu wa TUMA, chama cha muziki wa Bongo Flava official.
Salama, naibu katibu.
Naibu katibu, yes, naibu katibu mkuu wa chama cha Bongo Flava. Inakuwaje mzee baba?
Ndio. Mungu anamsaidia kaka.
Uko wapi?
Niko mitaa hapa panaitwaje, karibu na Masaki, naelekea Basata.
Unaelekea ofisini eh? Unaelekea ofisini eh?
Basata sio ofisini. Basata sio ofisini.
Kwani ofisi za chama chetu ziko wapi?
Actually bado tuko rasmi kusema haya yanasemwa na watu wa mahusiano ambaye ni Sara na nani. Kwa hiyo bado hatujatangaza rasmi ofisi.
Baghdadi, mimi nimesikitishwa sana
Na
Na ningependa kuexpress mimi hisia zangu kwa chama, lakini pia kwako wewe naibu katibu mkuu.
Ndio.
Hili suala la watu kupulizana na nini hamulikemei mpaka watu vidole vinakuwa haviwezi kubonyeza kinanda, sijalipenda.
Yaani hapo sasa unazungumzia issue ipi?
Bagdadi, ushanielewa mtu mzima wewe.
Kubonyeza vinanda, watu wengi wanaweza kubonyeza vinanda mzee wangu. Sijakuelewa, hebu nenda straight tu boss.
Ushanielewa katibu, naibu katibu.
Sasa hayo mambo hayahusiani na chama. Kama ni issue ya Yogo yanahusiana na mimi kama meneja yake.
Lakini chama inabidi pia kikemee hili swala kwa sababu Yogo inakuwaje tu vidole vinagoma kupiga kinanda.
Sasa chama kina ukomo wake, yani kwa sababu kwanza chama hichi chenyewe unachokizungumzia uongozi hauna hata siku 4, hauna hata wiki 4, yani ndio kwanza kimeanza. Kwa hiyo sio shutuma za chama, yako mengi matatizo na nini, na moja kati ya vitu ambavyo tulikubaliana tutavifanya ni kuwasaidia wasanii na wanachama wetu kwenye masuala ya mikataba, kwenye masuala ya uelewa. Kwa hiyo chama kinahitaji muda jamani. So, chama kilichopita kilikuwa kina miaka zaidi ya 10, si hatuna hata wiki 4.
Sawa, basi kemea kwa niaba ya chama kuhusiana na ndumba kwenye muziki.
Alafu Sudi, usiniwekee maneno ya kwamba kwa sababu hapo unaaminisha watu kwamba changamoto ni watu hawalipani. Hilo ndo tatizo.
Changamoto ni watu hawalipani au ni vidole ya vibonyezi na inahisiwa kuna mtu amepuliza hapa?
Sasa ndo maana nasema yani vidole kutokubonyeza ni ajali, haihusiani na watu kutokulipana.
Nani hajamlipa jamaa?
Hajamlipaje? Yani unajua, ngoja nikwambie, hiyo kulipwa.
Bagdad.
No, ngoja, mimi sipendelei kupindisha mambo. Kulipwa, nani Yogo hajasema hajalipwa. Aliye comment vile ni Dunga. Sasa ukisema kwamba nani hajamlipa, sifu kama labda Yogo alisema kwamba kuna mtu hajanilipa hela yangu ndo nimeamua kuacha mziki. Hapana, hakuna sehemu alosema hivyo.
Sisi tunapojua Wambea, issue sio mambo ya kulipana. Issue ni ndumba, vidole ya vibonyezi kinanda. Vinabonyeza vitu vingine, lakini ikifika kwenye kinanda vinagoma, vinapata ganzi, vinapata kama barafu, vinaganda hivi.
Kuweka clear, Sudi, nisikilize basi. Mimi naongea kitu, naomba unielewe.
Okay.
Yogo alipata ajali. Baada ya kupata ajali, ni ajali ambayo ilimuumiza mkono wake.
Ehe.
So kutokuweza kufanya kazi kwa sasa kuhusiana na mkono wake haihusiani na maamuzi yake aliyosema kwamba hataki kufanya tena muziki. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusihusishe kutokubonyeza vinanda na uamuzi wake wa kutokufanya muziki.
Mimi nachoelewa alivyomalizia pale kwa kusema kwa caption ya too much hunting, tunawindana windana. Najua kabisa hiyo statement haishabiani na mambo ya hela hela. Too much hunting ni uadui usioonekana kwa macho ya kawaida.
Sasa Yogo hajanipa ruhusa ya kuzungumza vitu nje ya kazi. Kuna vitu alinieleza kama changamoto zake zilizompelekea akaamua kufika hapo, lakini siwezi kuvishia kwa sababu havihusiani na kazi. Japo inaweza ikawa sababu labda chanzo au ni kazi, lakini hakuniruhusu mimi kuzungumza kwa sababu mimi nazungumza kama meneja yake kwenye upande wa kazi tu. Sasa kama kuna vitu vingine akinipa ridhaa ya kuongea nitaviongea.
Uko naye hapo?
Nini?
Uko naye hapo?
Hapana, yuko kwa mamake.
Mbona unamnyang'anya simu mzee baba?
Yule bwana yuko kwa mamake, hawezi kuwa afanyi kazi, amepumzika sasa hivi.
Simu zake
Jana nimemrudishia lakini kazi switch off, huwa anawasha tu kwa sababu maalum.
mnatukosesha umbea bwana.
Sasa kwani umbea, yani kumpigia unadhani hata anaweza kupokea? Kwa sababu yeye akiwasha simu yeye ndo anapiga, hapigiwi.
Okay.
Na hiyo ni kwa sababu ya afya yake tu na sio vinginevyo. Nadhani akishakuwa sawa ataweza kuanza kuongea.
Lakini ulivyosikia sikia haihusiani na issue za ndumba ndumba haya mambo.
Yaani Yaani wewe unanilazimisha mimi kusema, ndio maana nimekwambia akiniruhusu yeye, akiniambia au yeye mwenyewe ataongea.
Okay, sawa Baghdad. Nashukuru sana bwana naibu katibu mkuu wa Tuma.
Asante bro.
Shukran.
Kwani Alikiba mwenyewe anasemaje? Nimezungumza na King Kiba. Alikiba kama Alikiba, msanii ambaye kiukweli yeye amemheshimisha producer Yogo kwa kupiga naye albamu nzima ya Only One King, albamu yenye mafanikio makubwa ya kupokelewa na kuuza sokoni kupitia digital platforms mbalimbali. Wenzetu.
Hello?
King kama King, King Kiba.
Vipi?
Poa poa, ndugu yako wa damu hapa naitwa Soudy Brown.
Ndio.
Mzee baba kwanza, Only One King kama naiona kwenye matuzo za TMA.
Kuna nini kwani Sudi? Mbona kama umekuja na mzuka mwingine leo?
Bwana umezipata za nani za Yogo?
Yogo. Nimesikia Yogo na mwenyewe nimeongea naye. Kaniambia kama anaacha mziki anaupotezea.
Da, umemruhusu hiyo?
Na ukweli sijamruhusu, lakini obviously Yogo yani bado mziki unamdai yani. Mambo makubwa aliyoyafanya kwangu ningependezewa na bado watu wangependezewa kuona wanawafanyia na wengine. Kwa hivyo I believe talent yake ni ndefu sana bado kubwa, na ana uwezo wa kuionyesha kwa watu wengine tofauti.
Kweli.
Kwa sababu na I believe kuna wasanii wazuri sana Tanzania na akaweza kushangaa hiyo talent yake ya kutengenezea muziki watu wengine. Kwa mimi sijakubali.
Ila yeye ameendelea kubaki na msimamo wake.
Namuelewa kwa anachokiongea kwa sababu kuna vitu anapitia na vitu anapitia sasa hivi, na kile alichokisema I'm very sure hayuko sure, hajatulia bado, lakini pia anapitia vitu vingi sana ambavyo ameweza kushare na mimi. Kwa kauli aliyoitoa kwamba anaacha mziki, na I think amemaanisha kwamba anapumzika, hajasema anaacha.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu tu ya hasira na uonevu ambao anafanyiwa katika upande wake, anaona kuna mambo ambayo anapitia, ndio maana imeweza kumlazimu kusema kuwa ameacha. That's what I believe. Lakini yani from yeye mwenyewe anavyosema ni kwamba ameacha, lakini kwa jinsi ninavyomjua ni kwamba atakuwa amepumzika tu.
Okay. Uonevu gani huwa anaupitia King?
Vitu vingine ni personal, kuna vitu vingine ni personal. Kwa hivyo nikaona nimwachie hiyo break. Unajua moyo ukishakuwa unavuja, you need to tafuta way ya kuuziba. Kwa hiyo ana vitu ambavyo vinamsumbua katika moyo wake, ndio maana anaona anatakiwa repair hiyo sehemu ambayo inakuja. Kwa hivyo ametulia kidogo.
Okay. Ni kuhusu issue za kulipa zile studio time na wasanii au ni issue nyingine?
Hapana, ni issue nyingine kabisa kabisa kabisa. Yaani hivi ninavyozungumzia ni kwamba nimeanza na kukwambia kwamba Yogo talent yake ni kubwa sana, na mti wenye matunda ndio always unakuwa unapigwa mawe.
Ni kweli.
Msione watu wanafanya vizuri mkahisi kwamba huo ufanyaji wao vizuri unakuwa kama wamebahatisha, ama no, ni kutokana na hasira na vitu ambavyo wamepitia. Umeona? Ndio maana unaona ukiwa unafanya vizuri sana utapata maadui wazuri sana, ukiwa unafanya vibaya of course utapata wale, yaani huwezi kupata hata adui hata mmoja kama unafanya vibaya. Si unaelewa?
Utapongezwa.
Kwa sababu you're useless, yani haumsumbui mtu. Wewe, yani wewe ukijiona kwamba wewe tuna nini, unatamba, unafanya nini, unahiti, yani kitu ambacho unachokifanya it's useless. Hakuna mtu anakusumbua, hakuna mtu anakufuatilia kiukweli. Lakini sasa kama unafanya vitu vizuri, kwa ukweli na nini, kuna watu watakuwa na jina. So automatically sisi binadamu tunapendana, lakini pia automatically pia tuna wivu. Kwa hivyo ina depend katika hiyo engo gani wivu umetokea kwake, lakini kiukweli iko hivyo. Yogo amefanya vitu vikubwa na mimi kipindi hichi I don't know kama amepata the right msanii, lakini kweli ameonyesha talent kubwa sana.
Kweli kabisa. Yaani excellent ile inaitwa. Hivi vile vidole vyake alipata ajali au ilikuwaje?
Vidole vya Yogo vimefanyaje?
Sinasikia ameamka ghafla, yani vidole havipigi kinanda vinakataa.
Ulimpigia simu kamuuliza sasa mimi najua mimi siwezi kudili na vidole vya Yogo. Umpigie simu umuulize vidole vyako vimefanyaje? Kwa nini?
Kazima simu, nasikia bwana yeye mwenyewe anahisi kama vile kapulizwa hivi.
Unamaanisha uchawi, si ndio?
Kweli muulize yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo atakuwa anahisi, ana feel, anaona labda you can find a way out kumpata yeye.
Nimemtafuta namba zake zote mbili hapatikani.
Unamtafutia Baghdadi.
Okay, sawa sawa. Ila wewe hajakwambia kama vile yani anahisi amepigwa kitu. Maana ameandika pale too much hunting, yani tunawindana sana jamani hadi huko kwa wazee.
Sio nakwambia ukiwa una jambo na kitu unavutia, ukiwa hauna kitu hauvutii. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukipita na burungutu la hela hapo, yani hata mbuzi itafuata tazani majani. Sijui umenielewa? Lakini yani wewe ushanielewa bana. Kwa hivyo kuna vitu vingi, wanadamu wengine ndo raha yao hiyo. Yaani raha yake aone, yaani kuna wanadamu wengine raha yake aone wewe unapata tabu, lakini ukiwa unaanza kuhaso, hajui kama una haso kwa sababu hakuoni, hataki kuona una raha yani. Kwa sababu ukiwa una haso unakuwa hauna raha, una jasho kila wakati, una smell, umechafuka, yani unakuwa unazurura zurura tu, una mpango. Kumbe you're looking for something. Lakini sasa if when you get something, ndio shida inakuja pale sasa, kwamba hii unaonekana sasa. Unaanza kusikia ai bwana mganga wako mzuri. Yaani vitu vya kifalafala tu watu wanazungumza.
Hapo nimekusoma hapo kikubwa. Tawile baba.
Haya poa.
Oi, naitwa Soudy Brown bwana. Hivi hapa ni Vimbweta vya Wambea Podcast. Ijumaa saa 3 usiku ni usiku wa Wambea, wazee wa Mbanga kupitia Clouds TV.